Nitaahirisha, nitakuwa simulie.
Ah, we tusimulie Juma.
Mambo yasemaje hapa hakuna tena.
Utatukosea sana.
Shakufaga. Basi yule bidada ana shoga yake. Shoga yake ambaye ndio
Ah, sio huyu. Asha Zahabu nimemwambia.
yule bidada ana shoga yake. Shoga yake bwana kumbe alimpindua. Alimpindua dadangu huyu.
Kwa nani?
Alimpindua kwa huyo sponsor mwenye mihela. Anayechota mihela huyo sponsor. Yule wa range. Shoga mtu kumbe alikuwa anapita kule, anampitia mlango wa nyuma dadangu, alikuwa anachukua hela.
Ushoga wa mjini huo.
Anahudumiwa mipesa na kuahidiwa na yeye kupewa nini?
Right.
Sio range, anataka tu gari aina yoyote kwa sababu katoka kutembea kwa miguu. Dada yetu pale muuza vimiminika.
He, makubwa.
Ushanielewa eh?
Nani huyo?
Tunafanya wote mazoezi.
Anauza vimiminika.
Juice. Si best friend wake huyo.
Ndo nakupa hiyo sasa. Si nataka za ndani?
Kwa hiyo kampindua bibie.
Ndo alikuwa naye sasa.
Yule si rafiki yake yule.
Takriban miaka mingi.
Ah,
Pika nipakue, pisha nikae.
hebu Dida hapo tujue nani, yani nani huyu usemaji.
Wewe huyu ajui yale maneno magari yanaitwa zafanana.
Ah, nafahamu sasa nani amemnani mwenzake huyu.
Magari ya zafanana kampindua mwenzio kwenye sponsor.
Kampindua mwenzie kwenye kwa sponsor.
Ah,
Kichwa chako kizito wewe kuelewa wewe.
si hapa Kilimani.
Sikiliza. Magari ya zafanana unajua?
Najua.
Kampindua kwa sponsor.
Kwa sponsor.
Si mambo ya
Wale si best friend wale.
Na sponsor ndio alikuwa anahudumia kila kitu kwa dada mkuu.
natural.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa hapo.
Na ugomvi ulikuwa chini ya carpet. Takriban wiki mbili walikuwa waongei. Lakini dada kwa sababu hana mshirika wa pembeni sasa hivi. Mshirika wake ni mwanae na shoga yake. Ikabidi yeye ndo ajirudi, lakini kilio chake ni kizito. Dada kilio kizito, lia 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 siku hiyo. Akamwambia hivi, mimi na wewe tunagombana kisa nini? Kisa mwanaume? Tunagombania mwanaume? Udugu ufe kisa mwanaume? Mwanaume si mtu wa kupita tu. Aka udugu wetu uendelee. Ushoga ukarudi.
Kati ya nani na nani?
Mtu wa shoga yake.
Ah, zafanana na nani?
Dada mkuu na shoga
Zafanana na dada.
ushoga ukarudi. Huku na huku ushoga umerudi, tunaenda mazoezini wote pamoja, tunakula wote pamoja, tunashinda wote pamoja, maisha mengine yafanya nini?
Yanaendelea.
Lakini alikata takriban wiki mbili. Umeelewa vizuri?
Njaa.
Walichokiongea mimi na wewe hatufanyi nini?
Hatukijui.
Hatukijui mpaka kupatana.
Mr.
Lakini dada
Champagne anasema njala.
Njala. Kwa sababu zafanana pia.
zafanana mashallah mzuri.
Si alikuwa pia.
Tema mate chini wewe.
Usirudishe nyuma.
Mtoto wa Kibantu yule.
Tuendelee. Endelea.
Umeelewa vizuri? Huku na huku bidada alikuwa anaendelea kulia. Lia, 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 lakini kamsamee.
Sasa hapo sponsor alikata kamba kwa bibi au?
Sponsor alikuwa anaendelea na mawasiliano na bibi, lakini bibi ndo bado kumsamee sponsor. Unajua ile vya kudeka.
Ah, unamdekea sponsor adekewi.
Umeelewa vizuri? Huku na huku sasa juzi. Chukua inakupa hii.
Sponsor adekewi.
Juzi simu imepigwa. Aka cha kufia nini? Hasira zake sasa wewe ndio dida sasa uniambie. Hasira zako ya nini nijifie wakati kuna mtu huko ananilia anaomba misamaha? Kainua simu kampigia ex, na stress na mawazo, njoo nifariji.
Ye mwenyewe. Easy like that.
Nina mawazo, njoo nifariji. Basi ex aliliwasha gari lile lile lenye jina jeupe mpaka petrol station.
Kumbe Dida.
Alimfuata, kumfuata, kumchukua kwenda naye nyumbani kwake. Siku tatu mfululizo. Pika na kupakua.
Kumbe Dida mnarudigi hivyo mkiaga na space.
We samahani we, sio wote wewe.
Kirahisi tu. Kirahisi tu.
Tema mate chini. Sugua na kisigino, sio wote wanarudi hivyo wewe.
Kirahisi rahisi tu. Siku tatu mfululizo.
Kwa alianzia hapa.
Hapo tu kisa sponsor. Ana mawazo ya sponsor ndo kumpigia simu ex kama ulikuwa umfikiri kitu gani?
Amna bwana wewe kuweka nani Kajala namba 1, Kajala namba 2. Mchezo nini?
Vile vya hatari vile wewe.
Yule alikuwa anamsisimua mwili.
Umeelewa vizuri?